Lugha ya Kiingereza kuleta Kiswahili, anasema kwamba Yesu ni rafiki wa namna gani tuliye naye katika maisha yetu, kwamba tukiwa na ombi lolote ambalo tunahitaji kuliomba, tukiwa na hitaji lolote ambalo tunahitaji Mungu atutimizie, tukimuomba Baba yake, maombi anatusikia. Anasema lakini ni amani kubwa kiasi gani ambayo sisi tunajikosesha na maumivu makubwa yasiyo ya lazima tunajibebesha. Lakini kumbe kama hivi vyote tungevikabidhi kwa Mungu, Mungu angesikia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Mkabidhi Bwana kazi zako zote na mawazo yako yatathibitika. Unavyo vitu vingi ambavyo umepanga Mungu akufanyie kwenye huu mwaka, lakini unavikabidhi wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maisha yetu yanahitaji ulinzi. Yaani hakuna kitu unachokifanya kisichokuwa kinahitaji ulinzi. Wewe unafanya biashara inahitaji ulinzi. Kama haujaikabidhi kwa Mungu ailinde, basi tafuta sehemu ambapo unaweza ukaenda ukakabidhi hiyo biashara yako ikapata ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalizie. Jambo la msingi, inawezekana kuna vitu vingi ulivifanya mwaka uliopita havikufanikiwa, vikafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila ukitaka kujaribu kufanya tena, unaona hamna namna unaweza ukafanya. Lakini kama Mungu ikifikia hatua ukasikia sauti ya Mungu anakuambia fanya kitu fulani, fanya. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ila kuanzia mstari wa 4. Kuanzia mstari wa kwanza inasema Yesu alikuwa kando ya bahari. Alipoona makutano wanamzonga, alipoangalia pembeni akaona kuna mashua mbili ziko kando ya bahari. Akapanda kwenye mashua moja. Alipotazama pembeni akamuona Simoni Petro, akamwambia sukuma mashua hii isogee mpaka sehemu. Alipoisukuma ile mashua ikasogea mpaka sehemu. Sasa Yesu akaanza kunena akiwahubiria wale makutano waliokuwa wamemzonga. Pointi yangu iko hapa. Kuanzia mstari wa 4 neno la Mungu linasema hivi: alipokwisha kunena alimwambia Petro, tweka mpaka kilindini ukashushe nyavu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana kuna vitu umevifanya na havijafanikiwa, lakini sauti ya Mungu ikija ikakwambia fanya kitu, isikilize. Lakini Petro kulingana na kuwa na uzoefu wake katika uvuvi, kwa sababu Yesu hakuwa na uzoefu wa uvuvi, hakuwa na experience ya uvuvi, alikuwa ni mtoto. Yusufu tunajua kwamba alikuwa ni fundi seremala, fundi mbao. Lakini Yesu alimwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Kilindini maana yake ni sehemu, eneo ambalo maji yanakuwa na kina kirefu sana. Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Yaani kwa uzoefu wetu sisi, yaani kwa uzoefu wangu mimi kwenye biashara yangu, nimefanya kazi mwaka mzima, lakini sijaona chochote cha maana kinachotokea. Nimefanya kazi yani muda wote, lakini sijaona jambo la msingi linalotokea. Lakini napenda sana majibu ya Petro. Alikuwa amekata tamaa, alikuwa hana tumaini, maana amefanya kazi kwa muda mrefu, hakuna impact, matokeo anayoyapata. Lakini Petro akamjibu Yesu akamwambia, baada ya kusema haya maneno, Petro akamwambia kwamba lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na angalia kilichotokea. Baada ya kuzishusha zile nyavu, walipata samaki wengi mpaka wakawapungia mikono wavuvi wengine wenzao ambao walikuwa hawajapata samaki, wakamwambia njooni huku tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Maana yake nini? Unajua kwenye maisha kunakuwa kuna ushuhuda kwamba mtu amepitia vipindi gani katika maisha. Inawezekana mwaka uliopita hakuna kitu kilitokea. Kilichotokea pale ni kwamba hawa watu walikuwa ufukweni mwa bahari wanaosha nyavu. Kwa badiliko lilotokea kutoka kuosha nyavu mpaka zile nyavu kulemewa na wingi wa samaki na kuanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mwaka mzima uliopita umefanya kazi na hata ukiweka mkono mfukoni kuangalia kuna nini, kitu pekee unagusa ni mwisho wa mifuko yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwambie Mungu, Mungu ukisikia sauti yake ukaamua kuifuatisha sauti ya Mungu kama anavyokuambia, mambo yatabadilika katika maisha yako. Zamiria kitu kitokee kwenye maisha yako. Yaani usiruhusu huu mwaka mpya yawe tu mabadiliko ya kalenda, kwa sababu hakuna mwaka mpya pasipokuwa na mtu mpya. Anazia na kauli hii, kupewa maisha.
Kupewa maisha ni neema. Mungu anatupa maisha, lakini kuyatengeneza maisha ni juhudi. Narudia tena, kupewa maisha ni neema, lakini kuyatengeneza maisha ni juhudi. Kuna namna fulani unataka maisha yako yawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna mwingine, hakuna mtu atakuja kufanya hivyo kwa niaba yako isipokuwa ni wewe mwenyewe. Najua huu mwaka kuna sehemu unajiona, kuna sehemu unatamani kufika, kuna vitu Mungu unatamani akufanyie. Katika yote hayo utafika huko, lakini changamoto utakuta, yani zenyewe zipo. Lakini mkabidhi Mungu, mkabidhi. Neno la Mungu linasema mkabidhi Bwana kazi zako zote na mawazo yako yatathibitika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana na niwatakie heri ya mwaka mpya na usherekeaji mwema. Mnapoenda majumbani, Mungu awe pamoja nanyi, lakini msisahau Yesu kwetu sisi ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki.
Ujua.